Gharama alilipia kwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hii upendo ndio tunaongea juu yake. Juu Mungu ni upendo. Yesu Kristo ni upendo. Tuweze kuwa tunajua Yesu Kristo na hatuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Juu zaidi ya yote anatuambia nampenda nyinyi vile vile mulivyo. Na pia neno lake linasema hivi, sisi ni kondoo wake, na tunapofuata mchungaji tunakuwa tuko salama na tunakuwa tuna ulinzi kamili. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu litatoka kwa kitabu cha Wagalatia 5:16 mpaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu ya upendo. Hakuna jambo lingine kuu kwa maisha yetu. Juu hata kwa neno lake alisema kwa amri zake zote ile kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtume wa upendo na nitanena juu ya upendo mpaka dakika ya mwisho. Juu Bwana najua atanipa nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen, amen, amen. Mstari wa 16 unasema hivi, na ni neno nikaa hili neno venye nimekuwa nikitafakari, tumesomewa tena na tena na tena na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasema hivi, Paulo anasema, basi nasema hivi, mwenendo wenyu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, wacha mienendo yetu iongozwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Juu Roho Mtakatifu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuendelee. Maana tamaa za dunia hupinga na matakwa ya Roho. Kuna pingamizi kwa upendo, na ndio hii inakuja. Kuna pingamizi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu anatuambia tunapotembea na matakwa ya Roho, hizi pingamizi tutaweza kuziepuka. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa na ushindi katika jina Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pingamizi kuu juu ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hapa, mambo hayo mawili yaafikieni, kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnachotaka nyinyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pingamizi na mwovu shetani kila siku anapinga hii upendo mkuu na hii upendo wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno linanifunza hivi na linatufunza hivi. Yesu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kwa upendo wake, hiyo ndio seme is the goal. Yeye anataka upendo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio alikufa Calvary juu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwa hiyo upendo kuna pingamizi kuu, na pingamizi kuu ni muovu shetani. Ni adui mkuu wa hii upendo mkuu na hii upendo wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha tutapatana na mambo mengi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Juu hii maisha yetu sio raha. Hii maisha yetu sio mambo magumu tu tunapatana nayo. Hii maisha yetu kuna vita kuu. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi vita tutawezana nazo tunapokuwa na hii upendo mkuu. Huu upendo mkuu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday tuliambiwa tumtengenezee nafasi kwa mioyo yetu ili aishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunaambiwa asubuhi ya leo tutembee na hii upendo mkuu. Tusimwache Yesu nyuma ama tumweke kando kwanza tung'ang'ane na mambo ya maisha. Hii maisha ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo tu tunapatana nao mangumu tunasema ati ndio mpingamizi. Muovu shetani ana njia mingi sana, na kila siku anaamka akiwa na mipango yake ya vita juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo saa zile tunakaa ndani ya Yesu. Haleluya. Tunakaa ndani ya Yesu, tunakuwa tuko Na usalama mkuu kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi shindwa, hatuwezi pingwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope chochote juu Mungu ako nasi. Tunapomtengea nafasi juu ya mioyo yetu na maisha yetu, ataishi na sisi na atatembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa hivi, wacha tuendelee kufuata Yesu Kristo, tuendelee kukaa karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuyumbayumba hapa na pale. Tunapomweka kwa mioyo yetu na tunapompa nafasi kwa mioyo yetu, hatutafungwa na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hatutapotea kati yetu sisi wenyewe. Juu saa zingine tunapotea kati yetu sisi wenyewe, kwa nafsi yetu tunapotea, kwa matendo yetu tunapotea, lakini tunapokaa na Yesu Kristo hatutafungwa na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutadanganywa na muovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno linanipa moyo na linasema hivi, linanipa nguvu mimi mwenyewe, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo upendo mkuu wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumainie kila siku, ni yeye mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asiyeshindwa ni yeye mwokozi wa maisha yetu. Tumpe tu nafasi kwa mioyo yetu, aishi ndani yetu na atatuokoa kwa mambo mengi sana. Tumesema hapa awali, maisha ni vita, sio hizi mangumu tunapatana nazo. Maisha ni vita, na tunapopigana na nguvu za muovu shetani, Mungu atakuwa nasi na atatuokoa kwa ile mipango yote iliyopangwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue pingamizi kuu ya upendo huu mkuu na ni yeye Yesu Kristo, ni muovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na muovu shetani anajua tunapokosa huyu Yesu Kristo kwa maisha yetu, sisi si kitu, sisi ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kutumainia huyu Mungu Yesu Kristo, tuendelee kuwa kujitia moyo na nguvu, tujue yeye ni Mungu asiyeshindwa, tutembee naye kwa kila siku. Wacha tuweke macho yetu kwa yeye pekee. Bwana Yesu asifiwe. Naona kutembea naye Yesu Kristo kwa maisha yetu kuna mambo kadhaa tunaweza angalia kwa maisha yetu. Kitu ya kwanza tunafaa kuweka na kuangazia macho yetu ni kwa hii injili ya Yesu Kristo. Hili neno hatufai kuliwacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno linatupa nguvu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa neno ndio msingi mkuu wa ukweli mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope chochote linalokuja maishani mwetu. Tusiogope kunenewa mabaya juu ya maisha yetu. Tusiogope kutengwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu anatuambia tuweke msingi mkuu kwa neno lake, na neno lake ndiyo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope kuonyeshana ukuu wa Mungu Yesu Kristo, na tusiogope kuonyeshana upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe vioo ya kuonyeshana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kujipenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha upendo uonyeshane juu yetu. Tunapofika pahali tunapata kuna shaka ama kuna vurugu, wacha tu nene upendo katika jina Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Juu huu upendo mkuu, huu upendo mkuu maana yake ni hii injili tunayonenewa kila siku, na ni uhai. Tunaambiwa hili neno lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo mkuu tukitaka kujua na tujue zaidi yake, tuingie kwa neno lake, tusome neno lake kila siku, tuelewe, na atatupa nguvu ya kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inatupa nguvu ya kuweza kupatana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilipookoka nilipatana na Yesu Kristo kwa hili neno lake, na ndio nikamjua. Nilikuwa nasoma neno lake sana. Nilikuwa na ka Gideon, kale ka Bible kadogo nilipewa na my wife, na hiyo wakati hatukuwa tumeoana, tulipatana tu huko kazini, na kalikuwa na kamewekwa two lines kwa so many scriptures, na mimi sikuwa najua Bible juu tumetoka kwa kanisa ya Katoliki.
Hiyo wakati ndio nilipatana na neno la Mungu na nikakuwa nikikasoma kidogo kidogo kidogo, na kila siku asubuhi nikifika kazini nasoma, na hapo ndio nilipatana na huu upendo mkuu.
Amen.
Bila kuombewa niokoke kwanza, nilipatana na upendo mkuu kwa hili neno lake.
Mm.
Kwa hivyo tuendelee, tunaposoma hili neno lake ndio tutaweza ku respond to the true love of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa kila kitu tunachohitaji iko kwa hili neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuwe watu wa kutembea naye kwa kila siku, kumfuata kila siku, na atatupa nguvu.
Mm.
Wacha tuwe watu wa kutembea kwa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na tutaongezewa hii upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii upendo haina mwisho, tunaongezewa, kuongezewa, kuongezewa, na inapojaa kwa maisha yetu, wacha imiminikie wale wako karibu na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu aonekane na ajulikane na ukweli. Kuna pahali nilienda na iliniuma sana,
Mm.
watu wa dunia wakisema hakuna watu wanavurugu kama watu wanaomjua Yesu Kristo.
Mm.
Wenyewe hawapendani, wenyewe wanapigana kila siku. Lakini nikakumbuka nikasema, nikamwambia hiyo ni uongo.
Mm.
Kuna hii pingamizi ya mwovu shetani inayotembea kila siku kuvuruga watu wake, watu wasiwe na imani, watu wasijue Mungu Yesu Kristo.
Mm. Mm. Eh.
Lakini hii injili tutaendelea kuihubiri katika jina ya Yesu Kristo mpaka kwa hizo mataifa, hao wamjue Mungu, wamjue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusiogope kunena mema juu ya watu wa Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Tusipate pahali watu wa Yesu Kristo wanapigwa na sisi tuwapige. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwe wa kusimama na ukweli. Sisi ni binadamu, tunapanda na shuka.
Mm.
Kuna wakati inafika tunakuwa nguvu zetu zimeisha, lakini Mungu anatuambia asubuhi ya leo, kwa hiyo upendo wake atatuongezea nguvu, kwa hiyo upendo wake atatulinda.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Iswichi hapo juu. Mm.
Kwa hiyo upendo mkuu wacha uishi kwa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kumtumainia.
Mm.
Neno lenyewe linatuambia hivi hapo chini kidogo, kwa roho kuna kupingana na tamaa za kidunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi tamaa za kidunia zinaletwa na mwovu shetani, ndio tusiishi kwa huu upendo mkuu wa Yesu Kristo.
Amen.
Na hii mambo ya dunia inayafikiana na kimwili na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neno lake linasema hivi, kwa sababu hiyo hamuwezi fanya yale mnachotaka nyinyi wenyewe. Kwa sababu ya huu upendo mkuu hatuwezi fanya ile mili yetu inataka na nafsi zetu zinataka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mkuu. Hili neno ni lake, si langu.
Mm.
Na linasema hivi, hatufai na hatuwezi fanya yale tunayotaka. Kwa sababu ya nini? Sababu tunajua huu upendo mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mkiongozwa na Roho, basi hamko tena na chini ya sheria. Sheria ni nini? Sheria ni huu upendo mkuu. Sheria ni Yesu Kristo. Tunaambiwa wakati ya hukumu tutahukumiwa na hili neno. Kuna kitu itaongezewa ama itolewe tolewe.
Mm.
Ile mambo yote tunayonenewa kwa hii injili ndio tutahukumiwa nayo. Je, ulikuwa na upendo? Je, ulikuwa na chuki? Haitakuwa kitu ya kando na hiyo, itakuwa ni direct.
Mm.
Hata tukienda kotini za nchi yetu siku hizi, jaji anakufunga juu ya ile sheria imeandikwa pale, si juu ya huruma yake.
Mm.
Yeye anakufunganga juu ya ile sheria imeandikwa pale. Imesemekana utafungwa miaka 14, hiyo ndio atakufunga juu, imeandikwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko chini ya sheria, na sheria ni Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ni hii injili inayotuambia tuwe watu wa kupenda, tuwe watu wasio na matendo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 inasema hivi, matendo ya dunia Yanajulikana na sisi wote tunaijua, na hii ndiyo pingamizi mwovu shetani anaileta kwa maisha yetu na kwa watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Inajulikana yote, usinzi, usherati na ufisadi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni pingamizi za upendo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo saa zile unapatana na hizi maneno, ziambie ziondoke na zirudi kwenye zimetoka, na uzinenee useme wewe ni wa mpendo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa pia hapo chini mstari wa 20, uabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, uchoyo, mabishano na mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata pahali watu wanabishana, tumeongea hivyo, tuwe watu wa kuweka amani. Tusiitikie kuwa kuingia kwa hizo mabishano na kubishana. Simama na hii upendo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 unasema husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo. Mwambieni tena kama nilivyokwisha sema, watu wanaotenda mambo haya hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuje kujidanganya. Kuna mchungaji mimi napenda sana, anaitwa mnamjua nyinyi wote, na alinena neno nikatafakari sana. Alituambia mbinguni si kwa mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo neno liniguza kwa sababu hii sheria ndio tutahukumiwa nayo. Hatutaenda kujitetea na kitu ya kando na hiyo ingine. Tutahukumiwa na hii sheria juu huko tutapata hakimu. Hatutapata Yesu. Tutapata ni hakimu mkuu, na tutahukumiwa mioyo yetu na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 27, 22 unasema hivi, lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Unapoongozwa na hii sheria, unapoongozwa na huu upendo mkuu wa Yesu Kristo, kuna kuongozwa, kuna matunda yake, kuna roho wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 23 unasema upole na kiasi, hakuna sheria inayoweza kupingana na hao mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongozwa na hii sheria na hii injili ya Bwana Yesu Kristo, kuna mambo haitatupinga. Juu hizi zote zitatufuata: upendo, furaha, amani, uvumilivu na wema na fadhili na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24 unasema hivi, wale walio na Kristo wamesulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mbaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Tulinena hili neno, tulinenewa on Thursday. Tunasulubishiwa. Paulo alikuwa anasema mimi nauua huu mwili kila siku. Na ndio tunaambiwa tunasulubishwa kila siku. Ndio hii hali ya kidunia isikuje kutuweza. Bwana Yesu asifiwe. Hii tamaa ya kimambo ya dunia isikuje kutuzidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linasema hivi kwa mstari wa 25, tukiishi kwa msaada wa Roho na tufuate mwongozo wake, tutakuwa imara kiroho, tutakuwa bila upingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Mwovu shetani ana mambo mengi anapangia watu wake, na tutaangalia neno lingine moja tu tumalize. Juu mpango wa mwovu shetani ni tusiwahi fika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Juu kuna mambo haigojei hukumu, unahukumiwa. Kuna watu wamejitenga na wanasema wa kidunia, wanasema mimi naabudu huu mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya mali, juu ya utajiri, hao hawananga hukumu, already wamehukumiwa. Kifo yao ni kwenda direct kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Juu hata hawezi ona uso wa Mungu.
Hawezi stamili kusimama kwa uso wa Mungu ndio wahukumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe waangalifu na tuwe na upendo huu mkuu. Tusiwahi kuwa na tujue pingamizi zote za mwovu shetani zinatuondoa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunasema kwa neno lake, niliongezee kidogo tu hapa la mwisho, kitabu ya mwisho kabisa, na ndio ya Ufunuo. Kitabu ya mwisho kabisa inasema hivi, mstari wa 22, kitabu cha 22 mstari wa 10. Tena nikaambiwa, hili ni neno, usiyafiche kama siri maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki. Hii ni injili ya Mungu Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati wa kutimizwa kwake umekaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa nyakati za mwovu shetani. Tunaishi kwa nyakati za mwisho katika jina Yesu Kristo. Tunajua alipofukuzwa mbinguni, kunasemekana alitumwa wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyakati za Yesu zimekaribia. Kwa hayo sasa, hili ni onyo na tunaambiwa tunene maneno yote ya kinabii. Kwa haya, kwa sasa anayetenda mabaya aendelee kutenda mabaya, na aliye mchafu aendelee kuwa mchafu. Mwenyewe kutenda mema na zaidi kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Na aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nyakati za mwisho, na ndio tumesoma hilo neno, upingamizi wa upendo mkuu. Upingamizi wa upendo mkuu unaletwa na huu mwovu shetani. Kwa dunia hatuko kwa mataabu, tuko kwa vita kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojishikanisha na huyu Yesu Kristo mwana kondoo, tutakuwa tunalindwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake hapo chini linasema hivi, ya 12, sikilizeni tena, anasema Yesu, naja upesi pamoja na tuzo nitakalo lomba kila mmoja kufuatana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui siku, hatujui ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Najiulizanga hili siku juu mtu atachukuliwa kuchukuliwa kivyake. Utakuwa uko hapa na ndugu yako upate we ameenda umewachwa, umeenda amewachwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili siku litakuwa ya kilio kuu sana. Na kwa hii neno lake nilikuwa nasoma pahali ninasema hivi, kuna nyakati za mwisho watu watakuwa na kiu, na si kiu ya maji, ni kiu ya hii neno lake. Na tunaiona siku hii ya leo, tunaiona kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitwa kwa kongamano yoyote, unapata kuna maelfu na maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwani yeye kwa neno lake linasema mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na mwisho, mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mwisho. Tusione ni kama tutaishi kwa hii dunia milele. Tusione ni kama tutaishi. Bwana Yesu asifiwe. Heri wale wanao osha mavazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Watapata kuwa na haki ya kula tunda la mti wa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yetu ni vazi, maisha yetu ni vazi. Mavazi yetu kweli ina madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Heri wale wanaoiosha. Acha tuwe watu wa kuosha mavazi yetu. Kwa hii injili ni ya ukweli na ina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake linasema hivi, na haki ya kuingia mjini kwa kupita mlango yake. Tuna haki ya kuingia mjini.
Kwa ile mlango, tunaambiwa hiyo mlango ni mwembamba, lakini tuna haki wanaoosha mavazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Tusiegemee upande ya muovu shetani anapokuja kupingana na huu ukweli na huu upendo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Juu hapo chini mimi pananitianga wasiwasi sana kwa hilo neno. 15 inasema, lakini umbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu setani na hao wote wanaopenda kusema uongo. Uongo ni kitu inanenwa kila siku. Jana kuna pahali tulikuwa kwa gari, jamaa akapigiwa simu, akaambia huyo jamaa, tuko hiyo barabara yetu ni mbaya sana, tuko kwa hii barabara na tumekwama, tumetoka saa hii ni gari tunasukuma na gari bado inaendelea kwenda. Watu wote wakacheka. Nikawauliza, anaongea uongo na mnafurahia eh? Anaambia huyo anamgoja, gari imekwama na tunasukuma, tunapambana itoke. Hii ndio uongo tunaambiwa, kusema uongo. Saa zozote tunaponena kwa hizi simu zetu na tunanena uongo, unasikia hawataingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hawatauona ule muji. Ule muji tunaambiwa ni wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kukaa tukiosha mavazi yetu na tukae tukiwa wasafi na tuamini huu mpendo mkuu wa Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine. Usidanganywe na Mungu. Tunaambiwa wote watapiga magoti na watamuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Na watasema kweli wewe ni yeye Mungu. Hao ni mamiungu hao wengine. Watapiga magoti na wamuinamie. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuongea uongo. Tusiwe watu wa kuabudu masanamu. Bwana Yesu asifiwe. Juu hao watu wote watafungiwa nje ya ile muji wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Siku inafika, siku inafika na ako karibu. Kuna wimbo tunaimbanga, Bwana harusi, Bwana harusi yuaja, Bwana harusi yuaja. Tutamlaki aje? Nguo zetu zitakuwa safi? Mavazi yetu itakuwa safi ama itakuwa na madoadoa? Bwana Yesu asifiwe. Tusiitikie kutumika na kutumiwa na muovu shetani. Tukae kwa upendo, tukae kwa huu upendo mkuu, tuwe watu wa kuleta amani, tuwe watu wa kuombea amani pia kwa hii dunia, kwa viongozi wetu. Tusiwe watu wa kukashifu kila wakati hii serikali tukisema hii na hii na hii inafanyika juu ya hii. Wacha tuwe watu wa kusimama na huu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Juu anasema ni yeye anayeteula he is the one who ordains all the leaders, all the rulers of the world. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo asiyelijua. Juu tumeambiwa ni mwanzo tena ndiyo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuishi kwa huu upendo mkuu na tuwe watu wa kupendana, tuwe watu wa kunyenyekea, tuwe watu wa kutembea na ukweli, juu hii injili ndiyo ukweli na hakuna neno tunaweza ongezea ama kutoatoa. Yeye mwenyewe anasema tuwe watu wa kupenda adui zetu, tuwe watu wa kupenda jirani zetu. Hizi ndizo tutakuwa tunahukumiwa nazo. Tafika pale akwambie umefika, yeye kuwa unapenda jirani wako, njia ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa unapenda ndugu yako, njia ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Juu hukumu yote itakuwa kwa hili neno. Hatutahukumiwa na Biblia ingine ama sheria ingine. Tumesoma hapo Wagalatia tukaambiwa ni sheria. Tuishi chini ya sheria hii ya Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee kumtumikia Bwana Yesu. Tuendelee kuishi kwa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe na kiu ya kumjua zaidi. Tuwe na kiu na motisha ya kutuelekeza njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kusukumwa tufanye na tufanye mema ama tufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu aliambia watoto wa Yakobo hajawasahau, Na kumtumikia is not in vain. Kuna malipo yake na kuna matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Na matunda yake ndio huyo tumeona, uhai wa milele na milele. Hatutalala, tutaishi milele na milele. Kunao waliolala, lakini sisi tutaishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mkuu. Tuishi kwa huu upendo mkuu na tujue pingamizi ya huu upendo mkuu ni muovu shetani. Pingamizi ya huu upendo mkuu ni muovu shetani, sio sisi, ni muovu shetani. Na muovu shetani pia anatafuta dhehebu zake. Bwana Yesu asifiwe. Za kutumika na za kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae kutumiwa, tukatae kupinga huu upendo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tunaimbanga, nafikiria tumeimba hapa already. Kuna siku atakuja na atuulize hivi, nilikuja kwako nikiwa na njaa na ukaninyima chakula. Umuulize, si kukuona, ni nani huyo? Ni jirani wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukumbuke, tunapotenda mema na tunapofanya mema, ni Yesu anaofanya mema juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope, kwa sababu tumeambiwa kwa hilo neno la Galatia, sisi ni kama kondoo na tutakuwa na ulinzi mkuu. Juu kondoo zinakuanga na ulinzi mkuu kweli kwa mchungaji anayezichunga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu. Huu mpingi anaopinga huu kweli mkuu hana nguvu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumtegemee na tumtumainie Mungu Yesu Kristo. Tusiwe na shaka ya kujiuliza, mbona ananipenda kweli ama bado ako nami? Tutumainie Mungu Yesu Kristo. Ya dunia yote inakuja kuisha, na Bwana Yesu tutamuona na macho hii yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa ni kitu ya kufichika, itakuwa ni kitu inaonekana na ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nguo zetu na mavazi yetu iwe safi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tunene huu upendo mkuu. Tunenee hii upendo mkuu kwa wale wote wasiomjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na watakuja kumjua. Na tunapoonyeshana pia upendo, kuna mvuto inakuja. Hata mtu atakuuliza, na vile umebadilika, kwani unaendanga kanisa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Atakufuata juu anataka ile kitu uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa upendo, wa kuishi kwa huu upendo mkuu. Sisi ni vioo, tunatazamiwa na watu wengi, wanatuangalia. Tusiitikie kuaibishwa na muovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo neno la leo tukumbuke na tujue kuna pingamizi, kuna vita juu ya maisha yetu, lakini Mungu Yesu Kristo ni mchungaji wetu, atatulinda. Tusiogope na tusiegemee upande wa huu muovu shetani. Matisho yote atakao kuletea usiyaogope, na usiwe na uoga popote. Kwa sababu ya nini? Nikimalizia, neno lake linasema hivi. Kuna mnenaji mmoja alisema hivi, na pia neno lake linasema hivi, kuna wakati utakosea ili ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunakosea ili tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokosea tunakaa hivyo ama mavazi yetu tunaisafisha tena? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utaumizwa ili upate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote linalotoka kwa Mungu halina lengo lake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoumizwa jua utapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utaanguka ili uinuke. Hauwezi inuka kama umesimama, lazima uanguke ndio uinuke. Hizi ni nyakati zote ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utapoteza ili upate. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati utashushwa ili upandishwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kushushwa chini, usiogope, utapandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nyakati zote ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utakataliwa ili ukubaliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hauwezi kubaliwa kama hujakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati utanyimwa ili upewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyakati zote tunazoishi kwa hizi nyakati za mwisho ni za Mungu, na tusiogope. Kuna matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tutadharaulika ili tuheshimike. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope kudharaulika, tutaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndio zote ni nyakati za mwisho na ni nyakati za Mungu. Hili neno linasema tena kuna wakati utaongelewa ili ujulikane. Bwana Yesu asifiwe. Juu watu watauliza huyo ni nani? Huyo ni nani? Na utajulikana zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yote hayo ni mapito kwa mazuri yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku utapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kushukuru Mungu kwa nyakati zozote, kila wakati. Tusidanganywe na humu uovu shetani atunene, tuambie tujaribu njia zingine. Kuna nyakati, na hizi nyakati zitatuheshimisha. Tutajifunza mengi, tutapata nguvu, tutainuka. Bwana Yesu asifiwe. Tutapandishwa cheo na ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakubaliwa juu ya Mungu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatatuacha kamwe. Kwa hivyo wala usilalamike hiyo hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Usilalamike, usilalamikie hiyo hali ulio nayo saa hii. Mungu ana nguvu na ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimwache kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Tutazamie huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumtazamie katika majaribu ama jibu, tumtazamie. Unapobarikiwa mtazamie, unapopandishwa mtazamie, unapopewa mtazamie, unapoheshimiwa mheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kuamini, usiache kusoma hii Injili. Hii Injili ni uhai, neno lake ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pingamizi kubwa sana kwa maisha yetu ya kuomba. Unajaribu kuomba unashindwa. Unaenda unajaribu kunena neno moja hata ya shukrani kwa Mungu unashindwa. Tusikubali kuacha kuomba. Ushindi uko njiani. Ushindi upo njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi uko njiani. Tumtumainie Mungu na tujue anatupenda zaidi. Na tueneze huu upendo mkuu na tujue Bwana Yesu ni upendo. Mungu mwenyewe ni upendo. Bila upendo sisi ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii wakati nitamshukuru my pastor and my mother in spiritual mother and my father spiritual father kwa hii nafasi. Siku nyingi tunapewa hizi nafasi, na I give you all the honor and I pray God will lift you more and more to produce more fruits. Bwana Yesu asifiwe. Mnatujenga.